Ni kesi mbili tofauti. Kuna mwingine ni mfanyabiashara, anaendelea kufanya biashara yake ya duka, lakini duka lake halina matokeo mazuri. Lakini kuna mwingine ameshafunga na duka. Zinaendana hizo kesi? Haziendani. Kwa hiyo kumbe hizi roho, kuna roho ambazo zinakuzuia na kuna roho ambazo zinakupeleka kwenye matatizo, zinahakikisha hiyo biashara hauna kabisa, ila wanachokianza ni kukuzuia. Wakiweza kukuzuia, kinachofuata ni kukufutia hicho ulicho nacho. Kama ni ndoa wanaifuta, kama ni biashara wanaifuta. Ndio maana hata biashara kabla hujaifunga, si walianza kukosesha wateja? Walikuwa wanaanza kukuzuia wateja wasije, wateja wasije, wateja wasije. Nini kilichofuata baadaye? Si ulifunga na duka? Maanake kuna roho ambazo zinatumwa, zimepewa ajenda, zimesaini mkataba na shetani kuzimu kwamba nyie kazi yenu ni kwenda kumzuia maombi yake yasifanikiwe, maombi anayoyaomba yasifike mbinguni, hatua anazozipiga zisifike. Baada ya hapo, wakikuzuia, wakiona umezuilika na umekata tamaa, kitu kinachofuata wanatuma roho nyingine. Shetani anatuma roho nyingine, kamuueni, kaueni biashara, kaueni huduma, kaueni kazi. Hapo ndo nakuwa kwishnei babuji. Yesu.